Hello guys, mambo vipi? So today I'm so excited. Leo nimesema nampeleka mke wangu saloni akarekebishe nywele yake. Guys, mke wangu nywele yake imeharibika kidogo kwa sababu ya madawa na nini, nikamwambia babe, usijali, nipo kwa ajili yako. So guess what? That is my wife guys. Guess what? Tumeenda saloni. Nikamwambia cha kwanza natakiwa uoshe nywele yako na hii shampoo, hydrating shampoo from Shime Organic. Guys, hii shampoo ni kiboko. Kwanza ina povu, inatakatisha nywele vizuri. Povu mmeliona lakini? Mmeliona povu guys? Yani shampoo ni kiboko vibaya mno. Nikasema bado hatujamaliza. Nikamwambia leo inabidi ufanye steaming nywele yako iwe na protini ya kutosha guys. Ukishapaka dawa hakikisha unafanya steaming mara kwa mara, kwa sababu ukipaka dawa unaua protein guys. Hiyo inaitwa moisturizing deep conditioner. Ukipaka hii unakaa kwenye steamer. Ukikaa kwenye steamer unaweza kukaa kwa dakika 30 mpaka 25. It depends na wewe unataka kukaa muda gani. So alipomaliza hapo akaosha vizuri, alivyoosha vizuri then akarudi nikamwambia no, bado hatujamaliza. So this is leave in conditioner from Shime Organic. Guys, ile ya kwanza amepaka ameosha, hii hapa anapaka then haoshi. So alipomaliza kupaka akaanza kublow dry, nywele yake ikawa inamuuma kipindi ana blow dry. Nikamwambia nyie msimuumize mke wangu, hebu mpakeni kwanza mafuta haya. Unaona mafuta haya? Haya ni hair growth oil from Shime Organic. Guys, haya mafuta yanakuza nywele vibaya mno, afu yanalainisha nywele kama mnavyoona hapo, yani amerelax alipopaka mafuta akaona blow dry kwa kupendeza kabisa vizuri, katulia, hana stress. So guess what? Mimi pia nipo jamani. Next post nitapost on how my hair looks like after doing my steaming. Bye.